Yo, vipi wasee?
Eh.
Kama kawa, home of superstars. Leo niko na nani hapa ndani ya show?
Waambie ni OG bwana.
OG.
OG wa kunyambisha.
OG wa kunyambisha.
Eh.
Director anasema sauti yako iko chini.
Ah.
Eh.
Mimi niko sawa.
Unyambi vile wewe unyamba kwa.
Sauti iko poa bro.
Eh.
Mm. Nimefurahi sana.
Sasa kwa majina yale ya kitambulisho inaitwa nani?
Kupata. Mimi naitwa Boniface Mumia.
Boniface Mumia.
Wa Mumia.
Kama na Bongo Mumia.
Eh, kama na Bongo Mumia.
Eh.
Mm.
What represent county gani?
Mimi ni wa Kakamega.
Kakamega.
Kakamega ndio nyumbani.
Eh.
Eh.
Finally Waluhya wako na superstar kando na Bien. Mbona unajiita OG Jones mbele?
Unajua Khaligraph yeye ameanza kuona mbele yangu.
Eh. Mbele yako.
Sasa vile nilianza kumuona akiwa mbele, nikaanza pia mimi kufocus, nataka nikae style yake.
Eh. Mm. Unajua ulikuwa unamwona ukiwa Kakamega.
Nilikuwa nikiwa Kakamega hapo ni 2008, mzee aking'ang'ana ng'ang'ana hapo, pia mimi nikiwa huko nang'ang'ana, nikasema siku moja pia mimi nitaitwa OG.
Eh. Eh.
Mm. Mm.
So hebu tuelezee like, kumbuka kuna watu wengi sana wanakuwatch leo na wanataka kujua history yako.
Mm.
Ulianza aje ukafika hapa kwenye unanyabisha magari sasa?
Eh.
Eh, ulianzia wapi hustle yako?
Mimi hustle yangu nilianzia home, nilikuwa nauza, kuna mjamaa alikuwa ameniandika kupangusanga masimu kwa soko, alikuwa anauza masimu, vitu ya kuuza kwa soko yetu inaitwa Malaa.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mjamaa tukaanza kuhustle na yeye, maisha ilikuwa tu ngumu home. Sasa hata mzae pia mathe hakuwa anajiweza.
Mhm.
Kwanza hata life yangu kusoma, mimi hata si kusoma, hata hakuna kitu yenye nilifanya shule, hakuna kitu nilikuwa nashika shule.
Mm. Kwani?
Kwa sababu hata shule yetu si nilimaliza 208 KCPE. Mimi ndio nilikuwa namba mwisho, nilipata ilikuwa 98 marks kwa subject zote. Sasa mimi KCPE 208 hata hiyo nani iko mpaka saa hii. Nilipatanga 98 marks na tulikuwa tuna copy hata composition mimi nilikuwa na copy kwa gazeti. Mimi sikuwa mtu wa masomo, hata walimu wananijua. Yaani mimi sikuwa
Ulikuwa na copy na bado mwana 98.
yaani hiyo kombo hiyo nani hiyo kucopy, yani mimi kusoma yangu kutoka class 1 hakuna siku yenye nilikuwa ati unasikianga ati unaweza itwa ati mwanafunzi bora.
Mm. Mm.
Sisi ndio tulikuwa wanafunzi wa mwisho mwisho kutoka class 1 mpaka class 8. Hakuna kitu tulikuwa tunapata shule.
Mhm. We.
Sasa kusoma yangu ilikuwa ngumu. Nikatoka shule sasa nimekuwa namba mwisho, marafiki wamenikataa. Hata una rafiki. Sasa nikajitenga tu, nikaanza tu mahustle hustle.
Mm.
Babangu akaona, hii hustle imekuwa ngumu.
Mm.
Alikuwa na miwa, akaniambia acha nitoe hizi miwa nikupeleke wewe ujifunze kazi ya wiring.
Mm.
Kaenda akaongea na mjamaa mwingine alikuwa anaitwa Ninja.
We.
Faina alikufa, alikufanga accident. Na mjamaa alikuwa anaitwa George Nyangweso.
Mm.
Wakanichukua, nikaanza kujifunza funza hapo, kujifunza funza hapo. Maisha ikanishinda tena huko kujifunza. Nikaenda Watchman.
Eh.
Nikafanya Watchman, huyo mjamaa alikuwa ameniandika mahali panaitwa Malemba.
Mm.
Hapo prison Kakamega. Alikuwa ananilipa 600 mwezi.
Eh?
Alikuwa ananilipa 600.
600 shillings.
Nilifanya miezi 3 nikilipwa 600. Sasa sikuwa na nyumba ya kulala, nilikuwa nalala ikifika jioni naingia kwa karika hapo yenye yani imeharibika. Hapo nikafanya. Sasa unajua kuna otherwise nyumbani huko, nilikuwa nimetoka huko, kuna chama tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunaenda tunaiba kuku za watu.
Mm.
Sasa pia tumeiba makuku, sasa pia tumeiba makuku. Huwezi kaa huko na amani. Sasa nikasema acha nishikilie hapa na 600
Eh. Wasikumalize kwa.
wasinimalize.
Eh.
Sasa nikatoka hapo na sasa kitu yenye inaweza mata inaweza yani ilipeanga stress karibu nijinyonge. Bro, nilikaa miaka 5 bila kuona fallopian tube. Yani miaka 5 kama yani mwanaume
Ngoja. Fallopian tube ni nini OG?
yani kukaa miaka 5 bila kuona kakumani, yani kuona mtemu yani bila yani fallopian tube ni temu.
Eh. Eh.
Sasa mimi nilikuwa najiulizanga kwani nilifanyia nini? Hata ukisimamisha msichana anakataa. Kwa sababu mimi stigma yangu ilikuwanga mrefu, ilikuwa inatoshea hapa. Sasa nilikuwa naifunganga na neti. Nilikuwa nimenunua neti ingine kama ya mpira hivi, bandage.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa ukivaa nguo usipoifunga inakuwa mrefu. Ilikuwa mrefu, ilikuwa inatoshea hapa.
Mhm.
Sasa hiyo stigma ndio ilifanya mademu akanikataa. Ukienda kwa demu anaona stigma ni mrefu. Sasa hata kuna mwingine alikuwa hata uko naye akikusa hivi akiona stigma ni mrefu anatoroka, mwezi ongea.
Mm.
Sasa nikahangaika, nikahangaikanga. Sasa sikuwa napatanga fallopian tube. Nikapatana na mjamaa wangu anaitwa Choko.
Akapa kiroko Nairobi.
Sasa hiyo ni from sasa pale ukiwa security.
Tukaenda sasa niko security, sasa uko security na sasa stigma ionangi fallopian tube.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ndio shida ilikuwa inanipea wasiwasi kwa sababu naona mabesta wangu wanatembea na fallopian tube lakini mimi siwezi tembea nayo.
Yeah, mm.
Sasa nikaulizanga Joko, mnafanyanga aje?
Mm.
Huyo Joko akaniconnectia temu.
Mm.
Akaniambia nitakuconnectia temu. Tukaenda mahali panaitwa Disco Matanga ilikuwa.
Mm.
Temu anakupea tape, ilikuwa kwetu, unapewa hiyo compact ya kitambo, unalipa shilingi 5.
Mhm.
Sasa tukaenda hiyo Disco Matanga na Joko.
Mhm.
Joko akaambia huyo msichana, kampiga ukora ukora, msichana akaingia box.
Mm.
Sasa nikachukua huyo msichana, Joko akaniconnectia, nikaenda naye home.
Mm.
Kwenda naye home, sasa huyo msichana sikuwa nimemwangalia mzuri, alikuwa amevaa Marvin.
Mm.
Sasa nikasema labda huyu atanisaidia afanye stigma yangu ikue fupi, kwa sababu naona ukikaa muda mrefu bila kutumia stigma inarefukanga yenyewe.
Mm. Mm.
Sasa nikaona sasa itabidi niende na huyo msichana. Tukaenda na huyo msichana kwa manyumba bwana yenye nilimfanyia, akapiga manduru kama mwenye na mfosi.
Mm. Mm.
Sasa nikamwambia tu utazoea.
Mm.
Tukaenda hivyo polepole, tukaenda hivyo polepole. Sasa hiyo wakati sina kazi, niko huko Watchman. Sasa nimeona tena Watchman imenilemea, nimerudi home.
Mm.
Sasa kurudi home niko na huyo temu. Sasa nikasema atakula nini? Mamangu hana kazi. Sasa kuna mjamaa anaitwa Ben.
Mm.
Akakuja nikiwa na huyo temu akaniambia kuna kazi ya utonda iko Nakuru.
Mhm.
Unaweza enda twende tujaribu. Sasa nimechukua huyo temu. Na sasa sikuwa najua huyo temu akaje, kwa sababu huyo temu tulikuwa tukikuwa naye kwa nyumba hakuwa anatoanga Marvin.
Mm.
Na sasa mimi sikutakanga kumtoa Marvin.
Yeah.
Nikatoka home nikaenda Utonda Nakuru. Kufika Nakuru hiyo kazi ya Tonda hakuna. Sasa ikabidi tutafute mjengo. Sasa wakati nilikuja kwa huyo mjamaa alikuwa anaishi huko, alikuwa anafanya kazi ya mjengo lakini amenitafutia Tonda juu mimi najua mambo ya magari nimefanya kwa magari.
Na sasa hiyo Nakuru ukifika ulikuwa unalala wapi? Mm.
Akasema sasa patana nikupeleke mjengo, wewe umejifunzia mambo ya magari, wacha nikutafutie Tonda.
Mm.
Sasa tukakuja huko tukakosa, mjamaa akasema nipeleke kwa mjengo. Akanipeleka kwa mjengo, ilikuwa ni jengo mahali inaitwa Nyamakoroto.
Yeah.
Kwenda kwa hiyo mjengo ya Nyamakoroto nikapata watu wamejaa, hakuna kazi. Sasa nikasimama, akaniambia wewe kaa tu hapo, acha mimi nijaribu, nitakuchukua jioni. Mjamaa akapita hapo Mluya akiongea Kiluhya nyumbani.
Mm.
Nikamuita nikamwambia bro, unajua sasa hiyo wakati nilikuwa nimechafuka bro, ukiangalia slippers nimezivaa lakini nimekanyaga chini.
Umevaa kile uko chini.
Lakini nimekanyaga chini. Sasa nikaambia huyo mjamaa, mimi natoka mahali fulani, wewe unatoka wapi? Akaniambia mimi natoka Sichirai. Na mimi nikamwambia mimi natoka mahali panaitwa Shinoi huko. Sasa tuko tu kama majira.
Majirani.
Nikamwambia akanisikiza, akaniambia na nikikuchukua tukae na hapa unishikiange waya nikipata kazi tukupangaize.
Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Akanichukua. Sasa nikapiga hesabu, nimechukua msichana wenyewe ako home.
Ulimwacha home?
Ni mama sasa niko na kale kanyumba katoko kanaitwa Simba.
So umemweka tayari?
Sasa nimemweka.
Ai.
Sasa huyo temu ndiye alinikubalingi vile nilikuwa.
Mm.
Kwa stigma ilikuwa mrefu, wengine walikuwa wanatoroka.
Mm.
Sasa nikasema huyu mwenye amekubali stigma mrefu, wacha nikae na yeye.
Mm.
Sasa tukafanya na huyo mjamaa, tukafanya na huyo mjamaa. Nimeanza kushikashika na nipea kama 200. Hiyo wakati niko hata sina kasimu, naomba huyo mjamaa simu natuma nyumbani 100 ndio huyo watu wapate kitu ya kukula.
Mm.
Tena nimekaa tu hivi nasikia masimu. Ati kwani ulituletea msichana mkani? Nikasema msichana si mimi ndio nilitafuta.
Mm.
Kumbe huyo msichana hakuwa na masikio.
Hey.
Kuvaa hiyo Marvin hakuwa na masikio. Wakasema watu wa kijiji wakasema hapana, sisi hatuwezi kaa na msichana kama huyo.
Kama huyo.
Sasa nikaambia huyu mjamaa tutafanya aje? Nikalilia huyo mjamaa wangu anaitwa Waingo, anaitwa Fatherstone.
Mm. Mm.
Yeye ndiye amenifundisha. Nikamwambia nisaidie tu 500 nipatie huyo msichana aende home.
Mm. Mm.
Badala ya mambo mingi simu zenye napigiwa home, mimi nikamwambia sina ubaya, wewe chukua 500 uende home.
Mm. Mm.
Bwana nikaenda. Nikamtumia akaenda. Nikamwambia mimi sina ubaya, sina kazi, ndio na hustle. Sasa nika hapo ndio nasikianga message zangu mingi nikisema Mungu si kama huu.
Mm.
Nika hapo niko na mashita, nilikuwa nafanga longi moja naifua usiku, naandika kama akakuja na maji, anataka kanitoa nguo.
Mm.
Sasa ilikuwa ibaki itoke. Kwa sababu hiyo kadi stigma sasa pale ni mrefu lakini sasa haijapunguka mzuri.
Mm.
Sasa nikaogopa hiyo kitu kuonekana, watu nitaanikwa kwa mtandao mbaya.
Yeah.
Sasa vile nilikuwa natolewa nguo, nimetolewa ya huku kama wanioshe, kuna mjamaa anaitwa Osala. Akatokea akasema ukiosha huyu mimi nakuua. Osala akachukua t-shirt walikuwa wamenitoa, akaniambia faa. Osala akanichukua akanipeleka kwa hoteli.
Ilikuwa wakuosha na maji?
Walikuwa wananiosha, nilikuwa mchafu bro, nilikuwa nanukanga hata huyo mjamaa mwenye anaitwa Fatherstone sahii, mahali penye ananioji.
Mm. Mm.
Jamaa nivumilia, nilikuwa naingia kwa nyumba yake. Sasa najua watoto wake wanajua nanuka. Wanafanya hivi, lakini sasa mimi najua, Fatherstone anajua ni nini.
Mm. Mm.
Fatherstone alikuwa anajua mashida yenye niko nayo. Juu nilikuwa na longi moja na t-shirt moja na kuna msichana alikuwa anaitwa Alice. Ni mtu wa church. Akaniambianga siku moja Mungu atakuja kupanguza machozi.
Mm. Mm.
Nilikuwa nafika home mamangu akiniona hivi anaanza kulia vile niko. Sasa nikamwambia madhe, wewe tulia tu. Ipo siku itajipa.
Mm. Tajipa.
Sasa Alice akaniambia hapana. Alice akaenda akanichukulia super glue. Nilikuwa na viatu sina hata pesa ya kwenda kusona. Alice akanipaia super glue ya 50. Nikachukua unga. Nikaweka hiyo kiatu sasa nikaanza kuvaa hiyo kiatu. Nimeweka unga hivi round. Alice akaniambia siku moja watu watakuwa na kuinamia.
Mm.
Akaniambia usikufe roho.
Yeah.
Nikakaa nikakaa. Alice akaniambianga wewe usiwahi angalia mambo ya watu.
Mm.
Wewe focus. Niko tu hapo nimekaa bro. Siku tu nimekaa tu mjamaa katoka tu huko na Land Cruiser. Haya nakuja sasa ule mjamaa muundie, Fatherson huyo.
Mm.
Nikaenda hapo. Nanuka. Mjamaa akaniita akaniuliza, niache poa. Uko na wazazi? Kamwambia wazazi wako lakini bro ni kubaya.
Mm.
Bro ni mjamaa nasikia Kiswahili yenye naongea anacheka tu.
Nile ya ingo.
Ile ya ingo kabisa. Alikuwa anaitwa Kim Makri. Yani anauza spare za Land Cruiser. Akaniuliza unaweza kubali nikuchukue ukue nikupatie mtu mwingine mkuwe mkitembea naye hivi hivi. Hata sikungojea amalize. Kim akanichukua Mkikuyu. Akanipeleka kwake, akanipeleka kwa watoto wake, akaniambia toa hizo nguo. Kim akanipaia viatu, akanipaia nguo. Akaniambia kuanzia leo ukikosa kukula utakuwa unakuja kula na watoto wangu. Nikasema mtu from town tu kuchukua hivyo.
Wa?
Nikaona sasa hata kukalia hiyo gari yake kunibeba na nuka. Unajua nilikuwa naingia kwa magari,
Yaani mpaka wewe mwenyewe unajua unanuka.
niliingia kwa gari nyingine ya mjamaa anaitwa Boni.
Mm.
Alitema mate na kunifukuza bwana. Sasa mimi ndo nambebanga. Na sasa hata ana gari na nambebanga na gari yangu. Jamaa akani bwana. Uokange nini? Gari yangu mpaka niende nioshe hii vitu vya kukalia.
Eh.
Kimani akaniambia bro, mimi nimeyapitia. Hii yako ni kito. Akaniambia si nikupea sabuni tutaenda tu uoke mwenyewe. Nikamwambia yeye nitaenda nioke.
Yeah.
Nikaenda nikaoka. Sasa watoto wa Kim nakaa nao. Wanataka niwafundishe homework, mimi sijui hata mwenyewe homework ni nini. Sasa walikuwa wananipea hesabu niwafundishe kwa meza, naona aibu.
Au hujawahi hata.
Najifanya fanya tu sijui nini wani sijui nini. Siku inaenda. Sasa Kim akaniambia hapana. Fanya hivi, mimi nataka nikutafutie pesa kidogo, utafute pesa kidogo ununue kapikipiki.
Mhm.
Na sasa nilikuwa na msichana Alice, tulikuwa tumeingia chama, huyo Alice mwenye alinipea super glue. Tulikuwa tumeingia chama ya 200 kila Saturday. Na chinyima na chinyima, Alice akapata hiyo pesa akanipea, nikaenda nikanunua KMTP 144L kaboxer, nikakanunua 40,000 kwa mjamaa anaitwa Mkapwa.
Mm.
Nikakuja nikakaa na aka pikipiki. Nikasema sasa hiyo wakati nimeanza kufurafura, iko tu hivyo, bado stigma ni mrefu. Nikijaribu kuita wasichana sasa watoroki.
Mm.
Chukimu ameshanipaia kakuo, nimeanza kuonekana.
Mm.
Sasa nikakaa na mjamaa mwingine anaitwa Jose Ndekwa, mjamaa wiring pia. Akaniambia wewe ni fala wewe. Fanya hivi. Hii pikipiki vile uko nayo hivi na wewe unakaa na mwili kama ya OG. Sasa ndio jina ya OG ikatokea hapo.
Oh.
Wewe unakaa kama OG. Fanya hivi. Enda tafuta mtu wa printing. Akuwekee ngoma za Khaligraph zote kwa hii pikipiki yako.
Mm.
Pana nikasema huyu jamaa amefikiria nini? Nikatoka nikaenda kwa mjamaa anaitwa Richi.
Mm.
Nikaambia Richi nataka, nilikuwa napenda hii ngoma ya Khaligraph inasemanga kama una ngori, we, kama una mboki, na ile maita wanakaza matako, na ile yenye inasemanga ile, kuna ngoma nyingine mtoto wangu anapenda sana ya Khaligraph Jones.
Yeah. Yeah.
Naimba na mtoto wangu tote kali ametote Mesco, hiyo ngoma.
Mm. Mm. Mm.
Nikaambia mjamani chorea hiyo ngoma. Nikachorea hiyo ngoma, akaniandikia vile nimeandika, akaniwekea kwa tangi. Nikachukua picha ya Khaligraph, alikuwa anapendanga kitishati kia white, nikaweka kwa mat flap nyuma, ingine nikafunika taa.
Mm.
Kumbe Mungu si kama bro. Kumbe naeka Thursday, Friday Khaligraph anakuja kuperform Kiriri Nakuru.
We.
Nikasikia hata sijaiona huyo Khaligraph.
Mm.
Mjamaa wangu akanichocha huyo Jose, hii pikipiki tunapelekea Khaligraph bro. Nikaenda sasa tunasikia Khaligraph anaingia saa 7. Hatuna hata pesa ya kuingia kwa gate. Nikalilia huyo soja kwa madhe akanisikia, Mungu animpigia, akasema aingiza pikipiki na ufiche hapa hivi. Sasa ki management nijue.
Mm. Mm.
Bro, nimekaa tu hivi bwana, Kari anakuja kushuka kupea mic. Nikatoa pikipiki. Maboys wakalia chini. OG, OG. Akaacha kuimba.
Mm.
Akasema nipandishie mchana kwa stage.
Yeah.
Kaambia huyo mjamaa, huyo ni fan wangu. Khaligraph akanipea chain ya pesa mingi sana.
Mm.
Hiyo chain nikashuka nayo nikasema sina kitu.
Mm.
Nikaenda nikaiuza Kifumbini, niliuza 20K. Nikasema sasa hii 20K itanibadilisha maisha. Hiyo ndio pesa yangu mingi. Nikaanza tu kumove kumove sasa nikasema hapana. Wacha nirudi kwa wiring mzuri.
Mm.
Kuna mjamaa anaitwa Tony. Nilikuwa nimemwambia Tony, hii kunyambisha utanifanyia aje?
Yeah. Mm.
Akasema ananyambisha sasa.
Tayari alikuwa ananyambisha tayari.
Nikaona hiyo kitu imeniingia kwa tamu, kwa tamu.
Mm.
Nikaenda nikakinunua exhaust kubwa. Nikakuja kwa kapikipiki kangu kale KMTP.
Mm.
Nikaeka, nikaenda nikachukua shilingi 4,000 kwa hiyo shilingi ya Khaligraph, nikanunua TV, nikaweka kwa hiyo pikipiki hapo juu.
Mm.
Nilikuwa nikitembea tao, ngoma ya Khaligraph peke yake.
We.
Ikaanza kwenda, ikaanza kwenda, watu wanatumia OG. Nikapatana na huyu mjamaa anaitwa producer, anaitwa Magix Enga.
Mm.
Akaniona akaniambia, bro, wewe ni fan wa OG.
Mm.
Akaniambia pull up, akapost hiyo kitu.
Mm.
Akaanza kuniangalia, akaanza kuniangalia. Sasa nilikuwa nimekaa tu. Jamaa akaniambia, bro, nataka twende tusaidiane na wewe kwenda kuona gari pale rafiki yangu aenda kununua gari.
Mm. Mm.
Nikaona hiyo gari ameenda kuinunua 45, ilikuwa ni P12. Nikasema 45 inanunua gari na pikipiki nimenunua 40.
Mm. Mm. Yeah.
Nikasema kweli 40 ni 45 ni ya ukweli?
Yeah.
Kaniambia ni ukweli OG. Jamaa akachukua gari kwa kuja kuanza kutembea. Nikasema sasa baridi nalipika na huyu ako na 45 amenunua.
Mm.
Nikaunda kapikipiki nikauza pikipiki 85K.
Yeah.
Nikaingia kwa mtandao. Nikaona gari inauzwa. Sasa ni mambo ya Mungu tu. Nikauza mjamaa akaniambia hiyo gari nataka kuikata, in fact nataka niikate scrap.
Mm.
Kwa scrap nikamwambia unaiuzaje? Akaniambia broker akaniambia anataka 20. Mwenye gari alikuwa anataka 15K.
Mm. Eh.
Iuze scrap hiyo pepe mama yenye unaona hiyo. Nilinunua ikiwa matairi hakuna, nilipepanga na lori.
Mm.
Nikaenda nikainunua. Nikamwambia inanguruma kwetu, ngangurumisha ikanguruma. Nikasema kama inanguruma ndapata matairi.
Mm.
Nikainunua 15, broker wangu akakula 5 kwa hiyo. Kwa hiyo pesa, kwa hiyo 8 bado niko na pesa.
Mm.
Nikakuja nikaenda kwa Wakamba. Wakamba wakanipea matairi 4 na rim. Hizo matairi zote 4 nilinunua shilingi karibu 13,000 second.
Mm.
Nikaweka miguu.
Yaani miguu ni karibu na bei ya gari.
Nikaweka tu sasa siku nataka kiaja yangu nitembee nikiwa kwa gari.
Eh. Kwa gari.
Ai, nikasema hapana. Tena hapana. Nikaita Riji. Sasa hiyo ni gari. Andika ngoma za Khaligraph gari yote.
Mm.
Nilikuwa na copy tu ngoma za Khaligraph zinaandikwa kwa mlango, kwa kioo yote. Yaani nikitembea yellow, green nini.
Yote kwa hapo.
Sasa nikasema nitafanya aje? Tena Khaligraph akasikia huyu mjamaa wako kwa pikipiki amenunua gari.
Mm.
Tena ameandika nani yake. Nikaweka picha yake akiwa na kisu akitaka kutunga mtu. Alikuwa na uswati.
Mm.
Nikaweka nyuma akatumiwa. Sasa nikasema hapana.
Mm.
Khaligraph huyu hapana. Nikapata huyo, nikaingia online nikapata brother yake sasa naye ni mbaya. So, Lamas ban KOP.
Yeah. Lamaze.
Nikaambia mjamaa sitaki KOP simjui sana. Niandikie tu hapa mbele KOP Lamas ba. Nikaandika kakari hivyo. Mtu akatuma, Lamas akaona hiyo gari. Lamas akaandika kwa mtandao nataka hiyo gari ikuwa hivyo hivyo. Bro, Lamas akaniwekea mafuta ya 20K niende na sijui Nairobi.
Mm.
Nikachukua mjamaa anaitwa Devi Karaoke.
Mm.
Nikamwambia nataka unipeleke. Alisema kuja na pini kwangu. Sina simu ya pini.
Hey, hey, hey.
Devi akatumia simu yake.
Mm.
Tukaenda tukafika kwa Lamas bwana. Mimi Lamas vile alinipokelea. Lamas band mahali penye yako KOP.
Mm.
KOP akaniambia nakuundia gari free na kuwekea kila kitu. Naingia kwa Khaligraph, kwa Lamas nimeweka ngoma zake, nilikuwa na Radio Kasoni.
Mm.
Lamas akaniangalia, bwana Mungu bwana naye nani? Kumbe shetani ananifuata bwana.
Mm.
Shetani kunifuata kufikisha tu gari hivi kwa Lamas. Lamas akachotwa na trailer. Mguu ikavunjika bro.
Ay, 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 ay.
Gari ilikaa 3 years.
Huh?
3 imebomolewa na Lamas amekatika mguu na yeye anafaa niundie gari.
Ay, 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 ay.
Nikarudi Nakuru nikakuwa sasa tena kama ni gari, ikakuwa gari ilikuja Nairobi wa jamaa wakaniosha wakakatwa. Hiyo gari ilikuwa ngumu bro, nikarudi zero.
Stress imekushika.
Sasa stress imenishika, hakuna pesa. Sasa nikatembea, nikatembea, nikatembeanga na stress.
Mjamaa wangu sasa huyo Kimani akaniambia usikufe roho bro. Ng'ang'ana ng'ang'ana na wiring, akanituma Mombasa. Akaniambia hapana, nilikuwa nakaa mahali panaitwa Weavers, soko mjinga Kaptembwa.
Mm.
Nikakaa tu hivi, nilikuwa na hiyo wakati nilikuwa nakula mkoka, nilikuwa na mkoka saa 4 asubuhi.
Mm.
Nilikuwa nakula tu mkoka, mjamaa katoka huko na KY. No, akaniambia niaje bro, poa. Vile uko hivyo uko sawa?
Mm.
Kama mimi niko sawa, akaniambia hapana. Chukua namba yangu ukuje unitembelee Sunday kwangu.
Mm. Unakuwa bahati ba.
Mjamaa ni pastor, huyo sasa alikuwa pastor.
Mm.
Nikaenda kwa jaji na kinyatha na vest, watu wakaniangalia. Sasa sijui jaji ya Edwangi na kinyatha na vest.
Mm.
Nimekaa huko nyuma lakini watu wananiangalia tu. Mjamaa kaniita.
Mm.
Akaniambia bro, mimi nataka nikuombee, nataka uokoke.
Mm.
Nataka uchange mahali penye unaishi, ukuje uhamie White House. Sasa ndio mahali mpaka ndio mahali penye nakaa saa hii. Mjamaa kaniombea, akaenda akanipaia tusuti tutatu.
Mm.
Nikaanza kung'ara tusuti. Nilikuwa natembea tu hivi nikaona, nikasema hii placenta ni mzuri.
Mm.
Nikaona temu amepepa mbele. Unajua sasa temu mwenyewe amepepa, mimi naitanga placenta. Nikasema hii placenta ni mzuri.
Mm.
Sasa huyo ni Mama Manu.
Ah, ulimwonea huko?
Mama Manu sasa nimemuonea huko White House. Sasa mahali penye pastor ameniita.
Eh.
Nikakushika, Mama Manu akaona kasuti, akajaribu, akajaribu.
Mm.
Ni mimi sasa najikaza, sasa nimeanza kujikaza. Huyu alienda. Na bado unajua hiyo kwa wakati ukiangalia stigma yangu pia ni mrefu, lakini Mama Manu hajui.
Mm.
Sasa nikadanganya Mama Manu. Kumbe nakuwa na Mama Manu leo usiku, namuita, nilimuita saa 2, yani nijaribu kumjaribu nione kama anaweza nitolea fomu ya fallopian tube, ya fallopian tube.
Mm.
Mama Manu akakuja kwa nyumba. Kumbe Mama Manu pia yeye alikuwa ametembeanga anataka mtu mwenye ako na stigma kubwa.
Ndio we.
Kumbe ni Mungu. Sasa wakati nililegea Mama Manu hiyo stigma yangu akapambika nayo. Sasa kila wakati ameenda ananipigia simu, uko wapi?
Eh.
Sasa hiyo wakati anaitwa OG.
Eh.
OG uko wapi? Mama Manu akafukuzwa Mbochi, alikuwa Mbochi.
Mm.
Akaenda kwao. Sasa nikasema hiyo imeisha, hatutawahi ona.
Hiyo imeenda.
Pastor akaniambia hapana. Huyo mwanamke mwenye ulikuwa naye, huyo pastor alikuwa mnoma. Huyo ndio utaoa.
Mm.
Kumbe Mama Manu ameenda kwao, Mama Manu ananiuliza, unaonaje? Utanitumia fare sasa nikuje tukae official? Nikamwambia sasa hata uliona nyumba.
Mm.
Nilikuwa nalala kwa kabox na blanketi moja. Nikamwambia wewe utakubali? Akaniambia wacha hivi, hata ungesema tunalala nje tungelala.
Eh, hiyo alikupenda.
Kumbe hiyo wakati yenye niliweka stigma, kumbe stigma ilienda ikapika paka placenta.
Mm. Mm.
Kumbe tukapata Manu.
Haya.
Sasa sijui. Kumbe akaniambia akisikia kukula sukuma anaona kama nini. Nikamwambia labda bila nilitumia stigma sana ilipita mpaka ikapika placenta.
Mm.
Kamwambia haina shida, wewe kuja. Tukakaa na Mama Manu kwa hiyo kabox. Mama Manu akaniambia sasa wewe utakuwa mtu wa church. Nikaenda na Mama Manu, nikaambia pastor, watu wakanishangilia. Kaambia sasa mimi nimeleta. Huyu ni official.
Mm.
Nikatoka hapa, pastor kutuombea tu hivi. Sasa nikapata kazi kwa kampuni. Nikaacha hiyo kazi sasa ya kwenda huko garage. Nikapata kazi ya kuna kampuni zinaitwa Party Terry.
Mm.
Nikaenda nikafanya, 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 nikafanya. Mama Manu kuzaa tu hivi usiku nikafutwa.
Ai.
Hey, hey. Sasa nikasema nitafanya aje?
Uko na mtoto na una kazi.
Na sina kazi. Huyo Mama Manu tumepitia naye. Huyo mwanamke ukionanga tukikula kuku kila siku yenye tumepitia naye.
Mm.
Pastor akaniambia, bro, sikia. Na kuombea kutoka leo by Friday gari yako itakuwa imetoka jikoni. Gari yako imefungwa, huyo mjamaa umefunga. Kamwambia pastor tuombee. Kaombea akanipigia. Yes bro. Sina gari, nilisema hiyo.
Uliwachana naye kabisa?
Sasa 3 years bro, utafuatana nayo. Lakini nikasema nikipigia mzee simu, ako na mambo ingine, alikatika mguu. Mtu amekatika mguu bro, mpaka mimi nimeona. Mpaka hosi niliendanga bro. Nikasema huyu atarudi.
Ai.
Sibana akaniambia bro, nimeanza kupata ka nguvu na kutengeneza kujia gari Wednesday akanitumia.
Mm.
Bro, nikafika kwa baby mama hivi.
Ukuamini.
Ndio kwa sababu naitanga baby mama.
Mm.
Bro kaipeka akaniambia mimi nakushukulia kila kitu bro, sikupenda kwangu ni mambo ilitokea shetani nini. Ndio unaona hata hiyo mahali penye alikuanga akatoka akafungua mahali penye ako hapo Kunyara Road hapo ile hapo kwa masanduku ya Wahindi hapo.
Eh.
Kebe akanipea gari. Nikakuja na hiyo gari. Sasa unaona kama Khaligraph hii Kenya is the only musician who can mount song without looking Center.
Mm.
Yaani Khaligraph ni ule msanii mwenye unaona akiingia kwa stage, aliniambianga akiingia kwa stage, wewe umeshaona Khaligraph kwa stage ako na msichana.
Mm. Mm. Ngumu sana.
Akaniambia, bro, ukitaka kufaulu kwa hii dunia wachana na warembo waweze kusaidia.
Mm.
Khaligraph nalipeanga motisha. Ndio unaonanga mimi napendanga, unasikianga ati mimi OG ni OG.
Mm.
Ilitokea kwa Khaligraph. Khaligraph aliingia kwa stage akisema OG ni OG.
Mm. Mm.
Alafu Span brother yake ile anasemanga, Span ndiye alikuwa anasemanga OG ni OG, Bimbo the Whip Scorpion kanga weka signal wewe.
Mm.
Sasa wakanipelekea gari yangu, mimi nikaanza kuongea hiyo kitu.
Mm.
Akaona huyu kijana rafiki yangu, nikachukua hiyo slogan.
Mm.
Hiyo slogan ikanizoea. OG ni OG, Khaligraph akiingia kwa stage akisema iye.
Mm.
Sasa mimi nikachukua OG ni OG.
Ujinga juu.
Sasa nikienda kufanya kitu, niingie kwa stage kama Khaligraph, naambia mabani OG ni OG, leo nimekuja lazima tunyambishe Meru.
Mm. Yeah.
Sasa ikaniingia hivyo. Sasa hawa jamaa hawakuwa na ubaya na mimi, jina yao nimeitumia. Sasa mimi Khaligraph na KOP hao ndio role models wangu, wamefanya Nairobi ikanikubali.
Mm.
Khaligraph nimepatana naye, nikipatana na Khaligraph akiwa show, hata bouncer hawezi niuliza.
Mm.
Nikaanza kupigwa na Khaligraph picha, akikuja show Nakuru wananiingiza bure. Sasa hiyo familia kunyambisha ikatokea tu hapo kwa baby mama, nikaanza kunyambisha, lakini nimepitia maisha bro. Chalango huyo ndio mtu wa kwanza mkubwa kunyambishia.
Mm.
Nikakuja nikanyambishia Lamasi, nimenyambishia mjamaa anaitwa SRFPI, nimenyambishia Kenya Prince au masuperstar.
Mm.
Sasa hii mimi Nairobi hakuna mtu mwenye hizi nijui about kunyambisha, lakini nilianza na 7,000, sasa nanyambisha kama Kenya Prince alinipea 270 kari moja, na nilianza na 7,000 bro.
Ah.
Sasa safari yangu ya kunyambisha ilianza kama miujiza.
We. Hey, sasa umeanza kufunga hizo exhaust pipe kwa magari, si ndio? Kuna ilikuwa ulianza tu kuwekea watu moto inawaka nyuma, umekuwa ni just hizo mapops tu ndio zilikuwa.
Ilikuwa mapops tu. Ile ya kuweka tu ati ngurume kama Subaru, hiyo sikuwa nimejuanga.
Mm.
Mapops mimi nilikuwa naweka kwa gari yote, bora gari ina nguruma.
Mm.
Na sasa pops zangu mimi natumia, kuna kitu naweka hapo ndani, nafalisha hapo ndani.
Mm. Mm.
Yangu kiresi ufinye switch ndio inabi.
Mm.
Watu wakaniambia tunataka hiyo yenye iko na switch, hatutaki ile yenye ukienda inapika pika.
Mm.
Sasa hivyo tu nikaona mapolisi wameanza kufurahia hiyo kazi. Hata wakati yenye nilipelekwa kwa, walikuwa wamenishtaki kwa huyu waziri wa mazingira huyu. Alikuwa anaitwa nani huyu? Anaitwa Musirio.
Masiria.
Huyo Matisiani wa Buruburu ndio walinitoa, wasema hapana, huyu kijana na hustle.
Eh.
Wajana hiyo ujinga, hiyo ni kitu yake ya kutafuta pesa. Haya, nikashikwa ati baby mama iko na mataa purupuru.
Eh.
Nikauliza huyo polisi, sina shida hata wewe. Nikamuuliza, niliuliza huyo polisi swali, akinipeleka na nikamuuliza, unaweza kuwa na namba ya mtu wa scrap? Tufike huko anipimie hii gari kwa scrap juu imechoshwa. Hii gari nimenunua 15,000, ananiambia anataka 20,000. Nikamwambia gari nimenunua 15.
Mm.
Ananiambia ati nitoe 20,000 gari itoke police station. Nikamwambia fanya hivi, niitie mtu wa kukata gari, tukate kate hii gari, nitoe hiyo pesa nikulipe bro.
Mm.
Juu mimi nimechoka na hii maisha. Traffic walikuwa wananisumbua bro. Sasa kukwenda kufika police station nikapatana na matisi wanatoka, wakasema kai baby mama mmeshika kwa nini?
Mm.
Nikamwambia wamenishika juu ya mataa. Akamwambia we huyu polisi, wewe ni wazimu unashika hii gari na hii gari ndio inaleteanga show ya kunyambisha.
Mm.
Polisi wakasema ujishuka, piga video useme ulikuwa umeshuka Buruburu, Matisi ndio ametoa baby mama. Nikapika na matisi wa Buruburu.
Mm.
Sasa hao matisi wakanimake mimi kuwa mimi fame. Mimi sasa customer wangu si ati tuna nani. Mtu ananiwekea pesa yote ananiambia kuja gari kwa mahali fulani. Mimi sasa napanga kazi, niko na vijana na mimi naambianga mavijana wangu.
Mm.
Mimi nilikuwa nakulanga maembe Weavers.
Mm.
Nilikuwa nakulanga zile maembe zenye zimebondeka hizo na kunywa maji na lala.
Mm.
Naambianga vijana wangu ukiwa kwa hii dunia never give up.
Mm.
Sasa hii mama yangu baba yangu alikufa.
Mm.
Sasa ukiona mama yangu ukimweka hapa na mama Manu wanatoshana tu.
Mm.
Nimerenew mama yangu amerudi msichana. Unaona hii TV unaona hii ndio mama yangu anaona mashamba.
Mm.
Si Nairobi.
Mm.
Mama yangu nimemjengea nyumba 84, nimejenga yangu.
Mm.
Sasa hii mama yangu nilimwambia mama yangu, papa yangu alikuvanga, mama yangu alikuwa ameparara kama mapipa. Unaona mama akikufa kuna mwanaume anasemanga anaweza kuja kurithi waishi na yeye.
Mm. Mm.
Mama yangu hakuna mwanaume mwenye alikuwa anamtamani. Sasa niambie mama yangu nikipata mwanaume kwa hii nyumba, kama walikataanga tukiwa hivyo, sasa hivi tumefika hapa ndio mwanaume anakuja kujengea kwa hii nyumba.
Mm. Eh.
Mama yangu amenipea heshima, hiyo nyumba nimemjengea yake. Nikirudi home iko na bedroom 6. Hata nauliza kama bedroom tatu ziko na namwambia kama umechoka kulala huku, lala side hii ingi.
Mm.
Sasa mama yangu nimehustle naye. Naye kitu naambianga mtu ukiwa kwa hii dunia bro, usiwahi dharau mtu.
Kama saa hivi nakuongea na wewe, hata mimi saa hii vile naongea na wewe, mtu mwenye ananishtua sana kwa hii Kenya, mwenye nimesema nikipatana naye, yani hii ukiangalia placenta ya Karen Nyamu na huyu anaitwanga Millicent Omanga, hizo placenta zao si za kupikwa sindano ati sino nasikianga tunaona wasichana wameenda wamewekwa, yani placenta imefura.
Mm. Mm.
Ukiona placenta ya Karen Nyamu, hiyo ni natural. Sasa hiyo kitu unaonanga mimi, unaonanga vitu zangu mimi natajanga Karen Nyamu.
Mm.
Napendanga Karen Nyamu the way is.
Mm.
Hata vile yako ni Karen Nyamu na Millicent Omanga. Hao ndio favorite wangu Kenya mzima.
Karen Nyamu.
Karen Nyamu huyo, Millicent Omanga hao.
Millicent Omanga. OG anataka kusalimia nyinyi.
Hao wote.
Alale na viatu.
Sasa hao ndio wanakuanga na placenta natural Kenya mzima, si ya kutungwa yao, hiyo ni ya kusaidia wanao.
Eh,
Na hiyo movement ya Karen Nyamu inanipambanga sana tu motivation, yaani bila nakuanga ndio maisha nimepitianga. Sasa mtu ananisumbua tu Kenya tu, Karen Nyamu na Millicent Omanga, hao tu peke yao.
Utalala usingizi.
Au nikiwasalimia hivi utaiona hata kwa video zangu zote naimbanga tu Karen Nyamu na Millicent Omanga.
Eh.
Hao ndio wamama wenye wameinspire roho yangu Nairobi peke yao. Kama watu kama kina Chelati nimekuwa nao, sasa sinanga shida, lakini Karen Nyamu, Millicent Omanga nikimsalamia tu hivi kwa mkono bro, hata naweza anza kunyambisha tu pale.
Mm.
Hao hata sikudanganyi, sikudanganyi. Sasa hao ndio dream yangu sana, inanisumbua tu hata nikitembea, hata video zangu zote, hata ile ya jana nimefanya tu Karen Nyamu. Yaani kila kitu yangu nikiunda kama lazima niweke Karen Nyamu. Sasa mahali penye yako kama ananisikia, nikimsalamia tu hivi bro, hiyo siku na hivi bure sitatoa.
Mm. Mm. Nita make sure imefika kwake. Eh.
Sasa huyo ndio favorite wangu na President Ruto. Hata kuna Ruto alinifanya juzi, mimi napendanga Ruto vile anaongeanga na kujituma yake.
Mm.
Kama Ruto alikuwa anauza kuku, sasa ni president.
Eh.
Na mimi
Ulikuwa watchman.
nilikuwa watchman nalipwa 600 mpaka natolewa nanuka watu wananikimbia.
Ulikuwa mwizi wa kuku.
Nilikuwa mwizi wa kuku. Sasa hii haya placenta zote, fallopian tube zote zilikuwa zimenikataa.
Eh.
Sasa hata ni KTM tu, hata ni KTM, hata ule bibi ya Diamond anaweza reply, nini utaniambia?
Eh. Eh.
Sasa nasemanga kujiweka, kujiamini ni kitu ya maana. Mimi President Ruto effort yake nasemanga hata mimi nilikuwa nimetoka hapo, alikuwa anauza kuku na mimi nilikuwa watchman nalipa 600 kwa mwezi bro. Hata inafika mwezi naoshwa, jamani niambia hakuna pesa na nimesurvive nika hapa.
600.
Sasa napendanga President Ruto hiyo energy yake. Energy yake hiyo inakuanga kujipea motisha, na mpendeanga hiyo ndio inafanyanga napenda President Ruto.
Kwa kwanza congratulations. Tuliona ulipost uko na kaploti pale Gilgil.
Hata nimejenga hata choo nachimba sahi ya reserve tu hii, nataka waniwekee makoko. Nimepata kijana mwingine tulikuanga na yeye, alikuwa anakula mgoka na ako na familia na hana nyumba, anakaa kwa kibanda.
Mm.
Sasa nikawachukua nikasema aka nyumba wache wakae hapo. Juu mimi niliambia huyu mjamaa siku moja mimi nikifanikiwa sitakusahau. Sasa yeye zaidi ndio caretaker yangu. Tunataka tujenge kanyumba, nikijenga kanyumba kakubwa nimwekee kavaranda huko.
Mm.
Mimi mama Manu tunakaa huku naye anakaa huku. Pia hii siku moja pia atatoka anikumbukange. Sasa hii ndio nilipata kaplot, hata title deed wametuambia tarehe 20. Hata sikuwa najua title deed ni nini.
Eh.
Kuna mjamaa wangu anaitwa Nguki.
Eh.
Aliniambia mimi nakusimamia kila kitu. Aliniambia enda toa pesa kwa bank. Sasa hii mama Manu na produce bank yangu, mimi sijui kutumia bank. Mama Manu nikitaka pesa namwambia fanya hivi na hivi.
Mm.
Mama, hata ukiona nimeandika kwa nani yangu na Kisungu, mama Manu anakuambia juu mimi Kizungu sijui kusoma.
Mm.
Hata kutumia transfer hii yeye na sasa mimi nikipewa pesa vile napewanga pesa yangu ya kunyambisha inaenda kwa simu yake ndiye afanye kila kitu.
Mm.
Mimi sijui mambo ya transfer. Sasa niko na namba ya account ya mama inawekwa, lakini inaleta tu jina, lakini mama Manu ndiye ana operate.
Mm.
Mimi kusoma huko nilipita. Sasa tunaonanga naambianga kijana wangu Mungu amsaidie. Kijana wangu sasa ako PP2 anaongea Kisungu.
Mm.
Sasa nafurahianga sana.
Unafurahia kabisa.
Unaonanga mimi napenda huyo Manu.
Mm.
Namwambianga soma, hata ukitaka kwenda mpaka ng'ambo, mimi niko nitakusomesha.
Mm.
Sasa kusoma imekuwa ngumu, lakini sasa mimi nasemanga, naambia mtu hata kama masomo imekushinda usijidharau. Mimi mama Manu alikuwa mbochi, lakini unaona ameniweka level kubwa. Mimi hata nikiona mtu akidharau mbochi ni kama ananiumiza roho yangu. Sasa mama Manu ameniweka high class, ananiambianga fanyia hivi pesa. Hata mimi mama Manu kienda kumwambia umeona uji na mrembo, anaambia ah, wacha tu mimi mwenyewe nimpata na yeye, usikuje kuniambia.
Eh.
Sasa ndio uzuri napendanga huyu mwanamke, ananiombeanga.
Mm.
Ananiombea hata kama nikiwa huko Nairobi, unajua sasa nakaa huko Nairobi mwezi, nateremka Nakuru, Nakuru ndio home.
Mm.
Mahali penye tunaishi na yeye. Hata sasa hewa kwa Nakuru.
So hata wako na kurse.
Nimekuwa Kongo, nimenyambisha Kongo. Nilienda na mchama wangu huku Mkikuyu sasa mwenye alikuwa ananicontrol kila kitu pesa, tukanyambisha tukarudi. Si ndio nimetoka Kongo nikaenda nikafinya kaploti. Hiyo pesa ni ya Kongo. Kongo nilitoka na 540. Nikaenda huko Kirikiri nikapata kaploti kakapa, nikasema kuna mtu anapata hii 540 anaenda kwa kilabu anawekewa mchele, unasikia imeenda.
Imeenda yote.
Mimi nikasema acha nipeleke hata mchanga nimechukua. Mama yangu amesema leta hiyo mchanga nishike na mikono niibariki. Juu mama yangu aliniambianga, nilitoka nyumbani akaniambia mtoto wangu atakuja kunipanguza machozi. Sasa hii mama yangu hawezi lia. Sasa hii dunia usiwahi dharau mtu bro.
Sasa leo unaona ule watchman wakapata shilingi 600 leo ndio hapo kwa TV.
Then niko kwa TV. Sasa ndio nasikia nikisema Mungu si Kamau.
Ehe. Eh.
Unajua mimi nimeadmire hii TV yako kutoka kitambo. Naonanga na kutext IG bwana bro. So niite kwa hiyo TV pia mimi niongee. Sasa mimi sikuwa ninajuanga siku moja nitachukuliwa na kamera kama hii.
Yeah.
Nilikuwa naona hii kamera inachukua press inashindwa.
Yeah.
Kumbe inachukuanga watu. Kumbe nilikuwa nafikiri watu waliochukuliwa na hii kamera ni watu walikuwa na madigrii na PhD. Kumbe mtu kama mimi naweza chukuliwa nayo. Sasa nasikia nikisema Mungu si Kamau bro. Mungu si Kamau. Mungu akiamua.
Sasa mimi kwa show ya leo umeni inspire. Leo sasa wewe umeni inspire. Because from mahali umetoka, mimi nimebeen hustle but kwenye wewe umetoka na pahali umefika so far, haujasahau mama yako, haujasahau bibi yako.
Mama yangu.
Yaani umewapatia priority first before anything else.
First.
Manze, congratulations man.
Hiyo ndio kitu ya kwanza tu. Mama yangu alikuwa anakuja kuniona shule. Alikuwa amevaa kamisi imetoka, watu wanaanza kumcheka, watoto wanaanza kumcheka. Amekuja na kamisi mrefu, skati iko huku. Sasa hivi nimwambie nikikupata unavaa kamisi, tunakosana. Sasa hivi mama yangu ako kama chenzi. Hata ukimuona hapa sijua ni mama yangu. Nikirudi nyumbani natembeanga naye namwambia twende supermarket, chukua kila kitu unataka. Naweza toka nyumbani ni maji ya Christmas ya miezi mbili. Mama yangu sisi tulikuwa tunaona tena mama yangu alikuwa anajikunja bro mpaka analia. Sasa nikiona mama yangu nacheka mpaka nachukua gari yangu mama namfungulia hapa muziki namwambia atande. Anatanda nikiona mama yangu aliniambia kitu moja. Kijana mtu akikwambia utakuja kupanguza machozi, it doesn't matter, imechukua muda lakini heri mimi nimeona mashida. Sasa ndio hata mimi wafanyikazi wangu kikuja tukiwa job tunakaa kama mapro. Hata akikosea namwambia bro hapa, lakini usijipige kifua. Juu shida yenye nimepitia naweza fanyia mtu Mungu anirudishie mahali penye nimetoka.
Ndio.
Sasa ndio naonanga mimi napenda tu heshima, customer na mheshimu hivyo vile yako hivyo tu. Semanga OG nini anapenda kuku bwana. Sisi tulikuwa tunaona kuku Christmas, hata sijui wanaenda kupakua ndio watuletee. Sasa nakula kuku kila siku bro. Tulikuwa naona chapati. Sasa napika chapati na mama yangu kwa meza, tunapea majirani. Tulikuwa naona chapati Christmas. Mama yangu anachukua kachapati kamoja na wakaa watu watatu bro. Hiyo unasema nini? Sasa nakula chapati full. Nakula mpaka naambia ita watoto wa jirani tukule nao. Naambianga mama yangu bwana. Mimi na kitu inisaidianga mama yangu namwambia kama ungenipigia paka ianguke ndani, singe kutoa shimo. Paka akili ya paka ndio imenifanya nakumbuka mama yangu. Nashukuru paka sana. Paka iko na akili safi.
Nashukuru sana. Asante sana kuja kwenye show. Na kwa wale watu wanatafuta OG, OG ni legit. Weka pesa gari na nyamba.
We hata hivi niko naye pesa ziko hapa, nafaa niende nianze kupanga hii imenyamba, ikinyamba naweka kwa online. Juu sitaki mtu aseme ati yako kuninyambishia. Na unaonanga mimi magari zangu na post. Lakini mimi sasa nimeshukuru Nairobi, mtu ananiwekea pesa kama simchui. Kuna mtu anatoka majuu na anaingia saa 2 usiku, ameweka pesa nafaa ninyambishe kesho. Ameniona tu akiwa Dubai. Sasa hiyo neema ndio kitu ya maana tu.
Umeona umeenda hadi Tanzania.
Tanzania bwana bro, Chuba nimeenda. Sasa hii niko na ota Zimbabwe tu. Kuanzia labda January naweza ingia pia Zimbabwe. Sasa pia mimi nataka nikuwe na maisha kama nataka nikuwe na PA. Nimeona ukiwa na PA inaweza kuwa kitu mzuri sana. Pia mimi kama uko na mtu unaweza pata PA mzuri mwenye hawezi nisumbua. Naweza link bro, ni connect. Unajua huwezi nipea mtu mbaya. Ukipata PA mwenye anaweza receive simu zangu, ana control. Hata nikizima simu yangu hivi nimezima saa hii, tuna connect yeye, wakimpigia ananikontrolea kazi. Natangaza mtu huyu ndio PA wa. Sasa mimi
Sasa mimi nataka Mungu akikujalia sasa ufungue ofisi, ufungue kampuni, garage ya kunyambisha.
ya kunyambisha tu.
Ikuwe sasa biashara official.
Sasa kitu nataka tufanye, jamaa wangu Touch of Class ako na garage kubwa, hata in fact ameshanipea ka ofisi. Sasa niko na ka ofisi kangu. Tulikuwa nataka tupange kuanzia next January, nilikuwa nataka kuchukua loan mahali, niweke tu sasa ikuwe tu hiyo yati ni ya kunyambisha tu peke yake. Ya ma straight pipe, nataka nitafute mavijana wa straight pipe. Sasa hiyo nasema nikuwe na PA ule wa control, juu mama Manuku ni control pesa akiwa na kuhusu, unaona ni ngumu.
Nipate mtu mwenye anaweza nikontrolia vitu zangu zote mzuri, bora ukuwe safe. Sasa tena nataka nitafute kakari kanaitwa Paso. Sikia Khaligraph akisema ati presenter anaringa na Paso. Unaweza dhani anaendesha RAV4. Sasa mimi napenda Paso. Nataka nitafute Paso kwa kutembeanga na PA wangu. Baby mama nayo tukitoka nayo hiyo ni shughuli ya pesa kunyambisha mahali show mbwembwe. Lakini sasa ya kuzunguka tu hapa na pale tukiona vitu zetu kama kuona kashamba kile kile nataka Paso.
Sawa. Amen mazee.
Mazee tutapata.
Nashukuru umeweza kuja. Mungu akubariki sana.
Sawa.
Hapo sawa. Na kabla tuondoke, ambia mamako kitu kwa hiyo kamera.
Mimi naambia mamangu anaitwa Nabasakwa. Kwa lugha yao Nabasakwa ni ile mboka kali kwa lugha ya kina mama. Alikuanga mkali wakampea jina anaitwa Nabasakwa. Manze nimekushukuru. Baba yangu alikufa. Ukaniambia nisikuwe na wasiwasi. Mahali penye umenitoa. Hata hii Christmas nilikuwa nimekuambia nakuletea Christmas karibu almost 50,000. Mungu amefungua njia, nimeona pesa zimeingia kwa account. Hii Christmas utakula mpaka utupe madhe mahali penye huko. Tupatane huko mahali panaitwa Mala Mungaka.
Na moja ya Mama Manu.
Mama Manu mahali penye huko alikuwa ameniambia niende nimuongeze placenta ikue kubwa. Nimepigia daktari akaniambia ningoje atakuja mfanyie huyo. Nataka nimuongeze akitembea akuwe kama Millicent Omanga. Mama Manu aliniambia anataka akae kama Millicent Omanga. Sasa hiyo shughuli yako nashughulika na daktari nitakutengeneza Mama Manu mahali penye huko.
Kabisa.
Hiyo lazima Mama Manu akuwe kama Millicent Omanga.
Amen. Asante sana.
Haya.